Hii mgogoro aishe, tumechoka na Ngongonero. Na akienda kwenye jeli ya Simanjiro, Simanjiro haina Ngongonero. Jela ambayo sisi tunafahamu na iko jeli mkoa wa Manyara anajulikana na Kondoa anajulikana. Kwani aingilie kati? Ni anaingia kwa lazima. Anataka kunyang'anya sisi ardhi yetu kwa nguvu. Kwa sababu ukienda kwenye jeli ukweli hatuko kwenye Ngongonero, tuko kwenye ramani yetu. Na kwa nini? Kwa nini Kondoa alazimishe achukue ardhi ya watu wengine badala achukue kwao? Kwa hiyo hiyo kitu ndio mimi naomba Mama Rais, Mama Samia Suluhu, hii swala tunaomba aishi kwa haraka. Ilipotokea hii mgogoro wa Ngongonero imekuwa muda mrefu sana. Sababu nakumbuka waziri nana ameshawahi kufika Kimotorok kwa ajili ya hii mgogoro. Alafu hii jela ambayo naleta hasara Kimotorok, jela imewekwa kwa lazima kwa sababu hajawahi kushirikishwa uongozi yoyote, hajashirikishwa ulayani na hajashirikishwa wananchi ya Kimotorok. Imewekwa wenyewe kwa makusudi zao.
Kuambia waongozi wetu watusaidie, watusaidie. Yaani kuondoa hao mgogoro Ngungumero. Au waje watueleze kama ni sisi ndio tuko eneo lao, watueleze. Maanake tunanyanyasika, mifugo zimeisha. Kila mara wanatuchukulia, na wakiingiza kwenye ile pori wanaenda kugawagawa. Wanaleta watu ambao hawahusiki kabisa, hata wa sehemu ambayo inaitwa Idindiri Warangi. Wanakuja kuwalipa ili waswage ile mifugo, alafu porini wanakatakata mifugo wanaipeleka. Kwa hiyo kitu ambayo naomba watusaidie, watusaidie, maana yake mifugo zimeisha hapa. Wananchi wanaibiwa, mtu akikutwa hata barabarani anapeleka hela, wanambeba mtu ambaye anaenda tu safari zake. Kwa hiyo naomba serikali iingie kati. Alafu jana juzi hizo mapikipiki 30 na walikanyaga zingine wanakata na mahengo. Yaani hengo sijui walileta wapi. Wale Warangi wanaotoka vijijini ndio wanakuja na manani na mahengo wanazikata. Yaani matairi za pikipiki wakakanyaga. Kwa hiyo tunaomba watusaidie.
Askari wa pori tengefu la Ngungumero walifika wakakusanya mifugo, wakaondoka na baadhi ya mifugo na wakapeleka kwenye zizi lao lililoko kule katikati ya pori lao, na walikusanya kwenye maeneo ya ufugaji ambao wachungi wanachunga mara kwa mara pale. Na baada ya hiyo taarifa kupatikana, wananchi waliandamana, lakini baadaye tukapata habari hizo, tukashughulika, tukawazuia wananchi, na jioni ilikaribia kufika. Kwa hiyo tukawatuliza wananchi. Asubuhi sisi tukaamua kufuatilia, na tulifuatilia tukakuta wamepeleka idadi ya mifugo ipatao 135. Kuna taratibu ambazo serikali ilisema kwamba tusubiri, kwa maana kwamba kuna kipindi mawaziri walikuja hapa na wakapeleka taarifa kwa rais, lakini rais alitoa tamko kwamba eneo hili lenye migogoro ambayo tayari kulikuwa kuna beacon na ndani ya zile beacon kuna maboma zaidi ya 35. Wakaambiwa yale maboma yasibomolewe, yakae vile vile, wafanye shughuli zao mpaka tamko la serikali litolewe. Lakini inaonekana kwamba waaskari hawa wa pori tengefu la Ngungumero hawakusikia hilo, kwa sababu wanapita maboma alafu wanakuja kuchukua ng'ombe mbugani huku, kwa maana ya kwamba lile tamko halikuzingatiwa. Tunatamani serikali iingilie kati hili swala, maana inaleta shida, maana tayari sasa imekuwa ni uvunjifu wa amani. Kwa hiyo mimi nashukuru hii taarifa serikali ichukue kwa upana zaidi.
Kweli nilipata taarifa Kwamba kuna mifugo ya wananchi wa kijiji cha Kimotorok ilikuwa imekamatwa na walinzi wa hifadhi ya Mkungunero. Kwa kuwa nilikuwa nimesikia kwa muda mfupi, niliwaomba wanaohifadhi hifadhi ya Mkungunero wanipe muda na kwa wakati huu wawaachie ile mifugo. Na kwa bahati nzuri siku ile ile hatua zilichukuliwa, na washukuru sana kwa msaada na ushirikiano tuliopata kwa ndugu zetu wa hifadhi ya Mkungunero kwa kuwaachia wale ng'ombe. Uvumilivu, wanipe muda kati ya wiki moja hadi wiki mbili, na mimi kama mkuu wa mkoa nijiridhishe kuhusu mpaka, na hii itabidi sasa nisaidiwe na watu wanaoelewa mipaka hii ya ardhi pamoja na wenyewe hawa wenye hifadhi ya Mkungunero. Na hilo niko tayari kwenda hata Dodoma kama itahitajika, lakini ndani ya wiki moja hadi mbili ambazo niliwaomba niwe nimefika pale nifanye nao sasa kikao cha pamoja, wale viongozi wa hifadhi pamoja na hao wananchi. Na kwa sasa hivi nimewaomba wananchi kwamba sasa katika kipindi hiki cha mpito kifupi wasipeleke mifugo yao kwenda ndani ya hifadhi. Na kama itawezekana pia wasikae katika eneo lile ambalo lina mgogoro, wafugie maeneo mengine. Na muda sio mrefu nimedhamiria tutakwenda pale